Nani?
What's your name?
Eh?
Anisia,
Alisia. Alisia ametokea wapi?
Where are you from, Anisia?
Mwanza.
Mwanza. Anisia ametokea Mwanza. Jina Anisia ni ngumu eh? Yesu Bwana wote wa
Wote waingie kwake.
lango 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 la.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Aliyekuja na wewe yuko wapi?
Nimekuja mwenyewe.
Umekuja mwenyewe?
Ndio.
Hakuna mtu ulikuja naye?
Hapana.
Ulikuja kujaje huku mwenyewe?
Nilisikia msukumo tu siku ya tarehe 12 Ijumaa.
Ijumaa.
Yes, ilikuwa ni siku ya birthday yangu.
Ehe.
Kuna vitu nimevipitia, nikasikia msukumo kwa sababu nina anti yangu ipo Sengerema.
Eh.
Ni Sengerema Mwanza.
Sengerema wapi? Aha.
Aliwahi kuniambia, alisikia mambo ninayopitia, akanambia hivi unamfahamu Prophet Jackson? Nikamwambia mimi simfahamu wala sijawahi kumuona.
Sengerema.
Ndio.
Mbona mimi sijipajui Sengerema ndio?
Ni Mwanza.
Sasa yeye amenijulia wapi?
Akanambia mfollow Instagram. Nikajaribu kukutafuta nikawa sikuoni, akanionyesha picha. Alivyonionyesha picha akanambia kwani huyu mtu hujawahi kumuona? Nikamwambia hapana, mimi sijawahi kumuona. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 10 kama sio wa 11. Kwa hiyo baadaye yani kama nikapotezea hiyo siku, zikakaa kama siku mbili tatu.
Ukapotezea.
Ndio. Nikaingia tena Instagram. Yani nafungua tu ile app ya Instagram, nika scroll picha ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikaja akaunti yako, nikakufollow. Baadaye nikatulia. Baadaye tena anti akawa ananiambia, hivi unasikiliza mahubiri ya Jackson? Nikamwambia nilimfollow lakini siyaoni. Akanambia kuna group, hebu ngoja nimtumie namba zako wa kuadi kwenye ile group. Kwa hiyo siku haikuwezekana. Akawa ameweka, anti ana tabia ya kuwa kila mafundisho ya Jackson anatuita familia yote. Nilienda tu kumsalimia, mimi nakaa Misungwi. Akanambia njoo sikiliza, njoo sikiliza, kuna mtu ulikuwa unamwombea alikuja sijui na ndugu zake sijui nini. Akanambia hebu sikiliza, unajua kama utani unaweza ukafunguliwa, unaweza yote unaopitia yakaisha. Yaani ile siku sikutilia maanani, lakini anti
Umetilia maanani nini?
yani akawa ni kila siku anatuma, yani linki yoyote utakayotuma, aidha ni
Niambie kilichokukuta ni nini?
nikasikia kwamba nikasikia nafsi inaniambia kufunguliwa kwangu kupo kwenye madhabahu ya Jackson. Kwa nini imekuwa?
Mimi sina madhabahu. Mimi sina madhabahu. Mimi sijamfia mtu msalabani.
I have.
Ulipoanza kuingia hapa kanisani ulilikuta mimi?
Did you find me here in church?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Ulikuta nini?
What did you find?
Eh?
Madhabahu.
Au uliona pale?
Did you see me there?
Suti ni ya Jackson.
The suit is of Jackson.
Suruali trouser ni ya kwangu, lakini madhabahu ni ya Yesu.
Mine is of Jesus.
Kwanza nianze nikupe pole. Ingawa anti yako mimi simjui, lakini kumbe tunajulikana na tunafuatiliwa, lakini Mungu anamjua.
Though I do not know your aunt,
Baba yako kwa vipi sasa?
where is your biological father?
Amefariki mwaka jana.
Amefariki. Kuna faraka kubwa iliyotokea kati ya mama yako na baba yako wakati wewe uko kwenye tumbo una miezi 3.
There was a conflict that while
Kwa hiyo baada ya faraka hii kutokea, mama yako aliumia sana, hakutamani kubeba mimba yako tena.
after pain, never
Natoka hapo ni mateso mpaka yakaja kutokea yaliyotokea.
since then it is tormented what happened happened.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo chanzo ya mateso ya kwako, yaani dada ana visingiti kila kona.
The source of
Ulipokuwa unakuja huku ulikuja kwa amani kabisa.
while you're coming here, did you come peaceful?
Hapana, yani hata ni wakati nafunga safari nilikuwa nakuja tu Arusha kwa mdogo wangu. Nikiwa nimefika Singida nikampigia anti, nikamwambia anti naenda kwa Prophet Jackson. Akanambia acha utani. Nikamwambia kweli. Umefunga safari? Nikamwambia mimi nilikuwa tu kwenye gari naenda Arusha kwa sababu kuna vitu nimepitia, nikasema acha niende kwa mdogo wangu nitulize akili. Lakini nakati nafika Singida nikampigia tu anti nikamwambia naenda kwa Prophet Jackson. Akanambia hakikisha umefika. Akanipigia tena simu usiku akanambia embu sali.
Yaani ana visingiti kila kona.
She has hindrances every place.
Wamemdhibiti kwenye elimu, wakamfarakanisha na watu waliokuwa wanamsaidia.
They are blocked in education. The people
Kila anapopata fursa ya kufanikiwa inaibuka vitu vya ajabu.
Wherever she gets mysterious things rise.
Kila anapokutana na mtu ambaye ni msaada kwake anamgeuka.
Whatever she has that someone to her, they overturn.
Ndio.
Ha?
Ndio, ni kweli.
Mpaka kuja huku ni kizingiti, aruhusiwi.
Until come, it's she's not allowed.
Ha? Sasa bahati mbaya wamemwacha ameingia hapa.
Fortunately, they have allowed her in.
Amen.
Na ndio bahati mbaya walionao. Niangalie. Omba rehema za Mungu.
Ask for God's
Kwa sababu umepitia pabaya mpaka ulitamani kufa.
because you've gone through a
Ni kweli, ni
Ha?
hard time
kweli.
Utamani kujiua usiku.
that desire to
Ni kweli.
Come forward.
commit suicide.
Njoo hapa. Nyosha mkono wako hivi. Nyosha mkono wako hivi madhabahu. Sema, madhabahu ya Yesu,
Say, oh Jesus,
Madhabahu ya Yesu,
nisaidie
help me
nisaidie siku ya
siku ya leo.
today.
leo.
Ninakanusha
I am
Ninakanusha maneno
maneno ya kinywa changu
the words of my
ya kinywa changu
na mawazo ya moyo wangu
and the thoughts of
na mawazo ya moyo wangu
yaliyonitaka nife.
that wanted
yaliyonifanya kuanzia
Kuanzia sasa
from this week.
sasa
ninatubu
I repent
ninatubu
na kuomba fursa
and ask
na kuomba ya
ya uhai
of life
uhai kwenye
kwenye madhabahu yako.
at your altar.
madhabahu.
Yesu nisaidie,
Oh Jesus, help.
Yesu nisaidie, nisiwe
nisiwe gereza,
Let me not
dereva,
nisiwe mtupu wala
let me
nisiwe wa mkiwa katika
mkiwa katika maisha.
in life.
maisha.
Nisamehe Baba, nipe
Forgive me, O
Nisamehe Baba, nipe
uzima wa
Give me life
uzima wa
nafsi,
of soul,
nafsi,
mwili
spirit,
mwili na roho.
na roho. Asante Yesu, kwa kuwa umenipa mamlaka
deliverance system.
ya kung'oa, kubomoa na kuharibu na kuangamiza kisichofaa katika mwanadamu. Ninaamuru shina lililobeba uchungu na mauti limwachie dada huyu. Out Jesus mighty name. Ninakutoa kwenye mikono ya watu wabaya walioshikilia nyota yako kupitia laana ya kurithi. In the name of Jesus. Nimekutenga na mlanuizi ya asili ya baba na mama. Leta anointing. Ninakuweka kwenye kundi la watu wenye neema na waliokubalika. In Jesus name. Nenda kashike madhabahu.